Katika maisha ya mwanadamu kila mmoja ana nafasi ya kuonyesha appreciation kwa mtu ambaye amemsaidia kufanya kitu fulani ama kufikia malengo fulani. Tunaambiwa siku zote ni muhimu zaidi kuwa mwema ama kuwa pia na fadhila, kwa sababu huwezi jua baadaye mtu utakutana naye wapi. Lakini pia kutoonyesha nafasi ya yule aliyekusaidia wakati mwingine inaonyesha ni kwa kiasi gani mtu anakuwa huna shukurani, huna moyo wa kujali na mambo kadha wa kadha. Lakini katika hili limekuja kuhusishwa na swala la hisia zaidi, na wanasema mapenzi ama hisia hutengenezwa. Huenda tunaweza tukaamini kupitia hiki kinachoendelea. Wengi tunafahamu kwamba Harmonize aliahidi mwanzoni mwa huu mwaka kuachia video mbili, kitu ambacho tayari ameshakitimiza. Lakini kubwa zaidi kilichokuja kutengeneza taharuki kubwa tuseme kwanza, lakini pia kumekuwa na attention kubwa sana baada ya video yake ya kwanza ambayo Video Vixen ni msanii mwenzie Feza Kessy, mkongwe katika hizi kazi, lakini pia ni moja kati ya mastar ambao wameanza kuwa na majina enzi hizo kabla hata Harmonize hajawa mkubwa kama tunavyomfahamu leo. Katika hiyo video imehusishwa na story nyingi sana ikiwemo mahusiano, baadaye Harmonize akaja akakanusha, japo alikanusha in terms of jokes katika hali ya utani. Baadaye mambo mengine yakaibuka, Kajala akazungumza ya kwake huku akitamba pia kumpatia mtoto mdogo wake Paula, kwa maana ya kupata mtoto baada ya kuondoka kwa Harmonize, kitu ambacho kilitengeneza attention kubwa. Sasa story kubwa ilikuwa ni kwa mafans ama wafuasi wa Harmonize, ni kama tayari walishaanza kumpenda Feza, walishaanza kumuhitaji na wanatamani afiti kwa Harmonize, licha ya maneno mengi kuhusiana na umri na mambo kadha wa kadha, lakini watu wengi ambao wanamfuatilia na kumuunga mkono Harmonize ni kama tayari walishavutiwa na Feza Kessy. Stories zikawa nyingi, lakini kitu kilichokuja kuwapa moyo ama kilichokuwa kinawapa moyo zaidi ni baada ya Feza Kessy kuwa ana repost kila anachokuwa anakiposti Harmonize, lakini pia kushiriki katika majibizano na baadhi ya wafuasi wa Harmonize na stuff kama hizo. Sasa kubwa kuliko yote ni hili lililoibuka siku ya jana baada ya Feza Kessy kubadili kabisa jina lake na kujiita jina la Makonde Bwana Harmonize. Ni kitu ambacho kiuhalisia wengi wamevutiwa nacho, hasa ambao walikuwa wanatamani kwa Feza Kessy kuwa na mahusiano na Harmonize. Sasa je, ni kwa nini Feza Kessy ameamua kujiita Feza Konde? Kwa nini Feza Kessy ameamua kujiita Feza Harmonize? Maana Konde ndo anachokitumia. Kwa nini ameamua kubadilisha ule ubini? Tunafahamu, tunakumbuka na tunaelewa dhahiri kabisa kwamba asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa nao kwenye mahusiano Harmonize walilazimika ama iliwabidi kubadilisha utambulisho wao kuweka Tanzania mbele. Kwa mfano, tukikumbuka kwa Sarah Micheloud ambaye alibadilisha na kujiita Sarah TZ. Kitu kikubwa kilichofanya wabadilishe majina hayo kwanza ni mapenzi ya dhati kwa nchi ya Tanzania, ukarimu wa raia wake, lakini namna ambavyo wamepokelewa baada ya mpenzi wake ambaye ni Harmonize kumtambulisha kwa wadau. Akaona ni vema ajiite Sarah TZ. Tukirudi kwa Brianna Jahi ambaye na yeye baada ya kuwa kwenye mahusiano na Harmonize alijiita Brianna TZ, jambo ambalo ni dhahiri kabisa kwamba ilivutiwa kutokana na namna ambavyo watu walimpokea ama Harmonize aliwashawishi kufanya hivyo. Saizi ni issue inayokuja kwa Feza Kessy kujiita Feza Konde. Hii imewafanya watu waendelee kuconnect dots zaidi kwamba yes, huenda lile tulikuwa tukilitarajia, lile tulikuwa tukilitamani kwa muda mrefu, huenda linakaribia. Kama si kukaribia, basi huenda tayari linafanyika, na kama si kufanyika, basi kuna maandalizi ya kukubaliwa moja kwa moja kwamba tayari Harmonize na Feza Kessy wanaweza kawa katika hali ya ukaribu kiasi kwamba mahusiano yakazaliwa. Jambo kubwa ambalo binafsi nimelipenda kuhusiana na Feza Kessy, licha ya kucheza uhalisia kwenye ile video, jambo ambalo watu wengi waliingiwa na hofu, wakahisi kabisa kwamba kuna jambo linaendelea kati yao, huku wasikiamini kabisa kwamba kuna mahusiano kati yao. Si hilo tu la uhalisia, jambo lingine lilonifanya mimi nikavutiwa zaidi na Feza Kessy ni namna ambavyo ameonyesha appreciation katika ile video, I mean baada ya ile video. Kwanza alishukuru kwa followers wake kuongezeka. Alimshukuru kabisa Harmonize na mashabiki zake kwamba yes, amefanya vizuri kwenye ile video, ilikuwa ni movie kali, lakini imemsave ama imemsaidia kuongeza wafuasi zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Lakini hakuishia hapo, baadaye akaja kueleza uhalisia na kumsifia sana Harmonize kwamba he is a real gentleman, kwa maana ya ni mwanaume halisi kwa kile ambacho kimefanyika kwenye ile video, lakini kwa kile alichokizungumza kwamba yes, mimi sijafanya chochote kwa huyu mtoto. Feza akaja kutuambia kwamba Harmonize ni mwanaume halisi. Ingawa ndio ni mwanaume halisi, lakini kwenye ile video yeye aliongoza zaidi ama alifanya vizuri zaidi. Haikuishia hapo, kesho yake Harmonize naye akapost akitaja baadhi ya watu ambao wameshiriki kwenye hiyo video. Kwanza alionyesha ni kwa kiasi gani anaendelea kuwashukuru watu walioendelea kumsupport na kumuunga mkono kwa maana hiyo katika video hiyo, lakini alisema mashabiki zake wamwambie ni nani aliyefanya vizuri zaidi. Je, ni director Ivan ambaye ndiye ametumika katika kushoot hiyo video, ama ni yeye Harmonize ambaye ndiye mmiliki wa video na wimbo, au ni video vixen ambaye ni Feza Kessy? Feza Kessy akachukua kila alichokiandika Harmonize na kuweka wazi kwamba yes, though you are a real gentleman but I killed it, kwamba ingawa ni mwanaume halisi, lakini katika hii video mimi nimefanya poa zaidi. So kama kweli kinachoendelea ama kinachosemwa kinaweza ikawa kinamaanisha kuwepo kwa mahusiano kati yao, inaweza ikawa ni jambo jema zaidi kwa Konde Gang FC, kwa sababu wao tayari walishampitisha tangu siku ya kwanza. Na katika siku ambayo Harmonize amedeclare kwamba hayupo kwenye mahusiano na binti huyo, ni kama ikawa msumali wa moto tena kwa Konde Gang FC, ambao wao wakawa wanasema hapana bwana, tunamuhitaji, tunamuhitaji, we love her, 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 we love her and a lot of stories. So ni kitu ambacho kama kweli kinaenda kuzaliwa, basi kinaweza ikawa ni kizuri zaidi kwa Konde Music Worldwide. Kwa upande wa Hatua TV, sisi tunaungana na kila hisia ya mtu isipokuwa ile ambayo ina nia ovu kwa wengine. Masuala ya mahusiano ni ya msanii ama mtu binafsi. Kamwe hatuwezi kuingilia kwa kitu chochote kile, isipokuwa tunafurahi kama watu wanakuwa na amani na furaha katika mahusiano yao, kwa sababu ni sehemu ya kazi yetu na ni sehemu ya furaha yetu pia vile vile. Ili mimi niweze kukufikishia taarifa kwa uhuru zaidi, ni ile taarifa ambayo inakuwa na furaha zaidi kuhusu watu ambao tunakusogezea karibu. Lakini kama kuna magomvi, kuna matusi, inakuwa ngumu, hata inatuia vigumu hata sisi wenyewe kufanya hiyo kazi. So kama kilichopo kinachozungumzwa ama kinachohisiwa kinaweza kikatengenezwa, basi tunawatakia kila lenye heri wao wakawe na mahusiano zaidi. Lakini vipi kuhusu wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Unahisi Feza Kessy ni chaguo sahihi kabisa la Harmonize, ama Harmonize ni mtu sahihi kwa Feza Kessy? Unaweza ukatuambia hapo. Na vipi kuhusu hii utaratibu wa watu wengi ama watoto wa kike wengi ambao wanakuwa karibu na Harmonize kuchange majina kuwa either kama ni mtu wa ughaibuni ama nje, hasa wenye rangi tofauti na sisi wa Afrika, huwa wanajikuta wanajiita fulani TZ ama fulani TZ kwa maana ya Tanzania. Na vipi imekuwaje kwa Feza Kessy na yeye kujiita Feza Konde? Nini kinaendelea kati yao? Unahisi inaweza kuwa ni maamuzi sahihi zaidi au bado mapema? Acha comment yako hapo chini nami nitajitahidi kujibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote mjini YouTube. Lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page ya Hatua TV. Ukilike unaweza ukawa unapata kila updates na videos tofauti tofauti tunavyozipandisha hewani.